Kwenye mitandao kila mtu anaongea anavyojisikia. Kila mtu kwenye mtandao anaongea vile anavyojisikia. Kila mtu kwenye mtandao anaongea vile anavyotaka. Sasa usipokuwa makini na hiyo simu yako ukataka kusikia kila kitu, na muomba Mungu, sidaiwi chochote juu yako, nimekuambia ukweli. Chagua, chuja, chunguza kinachoingia kwenye masikio yako. Sio kila kitu kinakuhusu, mengine hayakuhusu, mengine sio ya kwako. Wanaweza wakawa wanaongelewa wachungaji, wanatukanwa, sawa, unaweza kusema tunafanya kazi wote, lakini sio lazima ujibu. Hiyo simu ndugu yangu, uwe makini nayo. Ndio maana wakaiita smartphone, yaani ni ya watu werevu. Ukitaka kujua kwa nini inaitwa smartphone, fungua kitabu kile utasoma nyumbani kwako, Mwanzo 3 kasoma. Smartphone hiyo ni ya waerevu. Simu unachotafuta ni kupiga, kupokea, kutuma ujumbe. Kweli si kweli? Mimi nakwambia kama unajua hauko vizuri, bora ubaki kwenye kitochi. Dunia imefika pengine. Mwanangu, narudia tena, dunia imefika pengine. Ambia moyo, moyo tulia, acha kunisumbua. Kwa sababu unasikia mtu anaongea tu, wanaume wote hovyo, hamna akili. Naona anza kuandika, wewe ndio una akili. Mwanangu, unatafutwa. Wamama wote hawana akili, naona unaandika pale chini, wewe ndio una akili. Unatafutwa mwanangu. Sio kila unachokiona kinakuhusu, mengine hayakuhusu, ni mtego wa shetani. Kwa nini nakwambia kila unachokisikia kichuje? Kwa sababu chochote kinachoingia kwa njia ya maneno kinaweka imani. Soma Warumi 10:17.
Warumi 10:17.
Inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani, chanzo cha imani ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Usiposikia neno la Kristo ukasikia la shetani, utakuwa na chanzo cha imani ya kishetani. Ndio maana nikasema kuna imani ya kusikia, kuna imani chanzo chake ni nani? Ni Kristo. Na kuna imani chanzo chake nini? Shetani. Neno lolote ambalo sio la Mungu ujue hilo ni la shetani. Usiposikia ya Mungu utasikia ya shetani. Usipompa Mungu masikio yako, shetani atayachukua, atajaza upumbavu wake. Kile unachokisikia kinajenga au kinaharibu maisha yako. Kuwa makini sana na masikio yako. Chagua cha kusikiliza. Si kila jambo linaloongelewa linakuhusu, mengine ni mitego ya shetani. Sasa hiyo imani unayohitaji ya matendo ni hii ninayokufundisha.